Unapokuwa na mimba changa basi utapata ishara hizi. Kuna wale ambao aidha hata kama hajafanya vipimo, anapobeba tu ujauzito, kuna baadhi ya ishara za awali huwa zinatokea kwa mwanamke pale tu anapobeba ujauzito. Lakini nitoe angalizo, hebu nisikilize mpaka mwisho. Kuna mtu unaweza ukapata ishara hizi na ukawa hauna ujauzito, basi nitakushauri kitu cha kukifanya wewe kwako mwanamke. Jambo la kwanza au dalili ya kwanza ni kukosa hedhi kwenye tarehe zako za kawaida, hali ya kuwa mzunguko wako hauna tatizo la aina yoyote. Hapa nazungumza na wale wanawake ambao aidha tarehe zake za kuingia hedhi ni rasmi, zinafahamika ni tarehe fulani, lakini kuna mwezi mwingine sasa kwenye ile tarehe ambazo alitarajia kupata hedhi zake anakuwa hapati. Basi hiyo ndio huwa ishara namba moja na kubwa sana kwa mwanamke kuwa ni mjamzito. Lakini dalili ya pili ni kupata especially muda wa asubuhi kichefuchefu na mara nyingine kutapika muda wote. Hiyo huwa ni dalili ya mimba. Lakini pia kuna yule mtu ambaye anaweza akawa anaenda kukojoa mara kwa mara, na hii huwa inatokana na kuongezeka kwa shinikizo au uzito ambao unaenda kukandamiza kibofu, mwisho wa siku inampelekea mwanamke kuweza kukojoa mara kwa mara. Lakini kuna ile dalili nyingine ya mwanamke kuweza kupata changamoto ya mwili kuchoka sana mara kwa mara. Unajikuta ulikuwa unaweza kufanya kazi zako vizuri, lakini ghafla tu mwili unaanza kupungua uwezo wake wa kufanya kazi na uchovu wa mara kwa mara. Lakini dalili nyingine ni uwezo wa kutambua harufu kwa kiasi kikubwa sana. Yaani unakuta hata akipita mtu ananuka jasho kapita kule, lakini unaisikia wewe uko mbali. Hiyo ni huwa inatokana na mabadiliko ya hormones ambayo inakupelekea kuwa na uwezo sana wa kutambua harufu mbalimbali. Lakini kuna ile dalili nyingine ya matiti kuvimba na mwisho wa siku yanajaa na mwisho wa siku pia yanapelekea maumivu, japokuwa ni huwa ni maumivu ya mbali sana. Huwa ni dalili ya mimba changa. Na kuna yule mwingine ambaye anaweza akawa anapata ishara za vidamu kwa mbali, damu ndogo ndogo kwa mbali, especially kwenye kile kipindi chake ambacho hayuko kwenye hedhi au hajakaribia na hedhi, inaweza ikampelekea kupata hizi ishara za damu. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya dalili za awali mtu anapokuwa amebeba ujauzito. Ijapokuwa kuna wewe mwanamke aidha unakuwa unapata hizi dalili karibia kila mwezi, lakini ukipima ujauzito unagundua kwamba wewe sio mjamzito, basi hiyo huwa inasababishwa na vitu tofauti tofauti, ikiwemo kama umepata maambukizi, ukiwa na changamoto za hormonal imbalance, basi kwako unatakiwa kumuona daktari, kwa sababu sio ishara nzuri za kwenye mfumo wa uzazi na inaweza ikakuathiri na mwisho wa siku kupelekea kushindwa kabisa kubeba ujauzito hata siku za mbeleni. Kwa hivyo kama mwanamke na unapata ishara hizi, basi unaweza ukaenda ukapima ujauzito kufahamu kwamba ni mjamzito ama la. Lakini kama si mjamzito, aidha unapenda ushauri kutoka kwangu, unaweza ukachukua namba zangu kwenye bio ukanipigia simu moja kwa moja nikakushauri njia ya kuweza ya kuepukana na hiyo changamoto inayokusumbua.